Kamulu baada ya Mahakama Kuu Machakos kutoa agizo kuwa ardhi ya ekari 800 iliyonyakuliwa kutoka kwao irejeshwe. Agizo hilo lilitolewa na Mahakama ya Mazingira na Ardhi Machakos, ambapo lilizuia kampuni ya Madubat na mawakala wake na wafanyikazi dhidi ya kuhitilafiana na umiliki wa ardhi hiyo. Jaji A. Nyakuru aidha alitoa agizo kwa wanaodaiwa kunyakua ardhi hiyo kuondoka kwa muda wa siku 90.
Hapa amenunua ama ni shareholder apewe title deed. Koti pia iliamua ya kwamba hawa ambao walikuwa wamefahamia shamba watoke within 90 days. Wasipotoka within 90 days, they will be trespassers in our land. Even their properties and whatever, if they have not taken them within 90 days, the properties will cease to belong to them and will belong to the society.
Tumeenda gharama mingi sana na watu wetu wangu wameumia sana. Hii area wangejenga na wakujenga kwa huyo muda, na mkiangalia upande huu mwingine mnaona watu wanajenga manyumba kubwa kubwa, lakini area hii haikujengwa hata kidogo kwa ajili ya hawa.
Kitu ningependa kuambia wakaaji ama mtu ako na shamba hapa kwa kwamba title yako itatoka kwa Kamulu Housing Cooperative Society, na kama si Kamulu Housing Cooperative Society, hao wengine wote ni walaghai na wanatafuta pesa sio halali.
Bila shaka hao ni wakazi wa Kamulu wakielezea furaha yao kwelikweli. Na Martin Mwau Nzioka.